Inakuwaje?
Kama kawaida.
Shoka.
Show kali.
Siku ya wananchi na wewe mwana Msimbazi umekuja kushuhudia shughuli.
Sababu wenyewe wameshindwa hii show.
Wameshindwaje sasa?
Wameshindwa kununua tiketi zote. Mpaka leo asubuhi mwenyewe nani Ahmed Ally nani Ally Kamwe aliposti.
Nani kasema?
Zilibaki tiketi 400.
Mbona sasa hivi zimeisha?
Zimeisha leo asubuhi. Waangalia show ya Simba iliisha siku mbili kabla. Lakini wao wameshindwa leo. Yaani leo asubuhi baada sisi wana Msimbazi kuangalia asubuhi nimeingia nikakuta bado tiketi zipo, nikawa bora ninunue nije kuwasaidia.
Wewe umenunua ili kuja kuwasaidia.
Kuwasaidia na sitaingia. Nimekuja mimi siwezi kaenda,
Siingie vipi na kuna burudani, umeona walivyoitika kwa wingi?
siwezi nikaenda kwenda kuimba Amanda.
Kwa nini?
Hapana. Yaani wanaume leo tukaimba Amanda humo. Baby, nampenda Amanda. Hapana, siwezi.
Kwa hiyo hiyo tu ndio inafanya usiingie ndani Benjamin Mkapa. Sikutakuwa na mbungi. Sababu nyingine ni ipi?
Hawana show yoyote ya kutuzidi sisi.
Nini hamna show?
Tuna movement ya juzi hapa. Juzi hapa ilikuwa mshike mshike hapa, lakini leo hamna movement kabisa.
Si wale pale wanaingia wale na bado mapema, na maana kwamba wataendelea kuingia.
Hapana, hata mama ntilie juzi yani walikuwa wanapiga hela, wapiga picha. Yaani watu wote sekta zote juzi walikuwa wanapiga hela. Leo wanalalamika biashara ngumu.
Hao wanasema biashara ngumu.
Biashara ngumu. Waulize tu mama ntilie, wapiga picha, hata wauza vitu vingine wanasema biashara ngumu leo. Wanayanga hawana hela, yani wametufunga sisi mara tano, lakini sisi juzi hapa kulikuwa mshike mshike.
Sasa baada ya kuona ile mbungi ambayo mmecheza juzi ya kirafiki na Gor Mahia, unaona kwamba mnakwenda kuwafunga Yanga tarehe 16, mnaanza nao
Na ule ni mtego.
kwa ajili gani?
Wewe unaona Chasambi ameanzishwa, yani amecheza dakika ngapi zile Chasambi? Kapombe hajaingia, ule ni mtego ili wajidanganye. Ule ni mtego wa Fadlu. Ni mtego mzuri.
Hajatoa silaha zake bado.
Hajatoa silaha zake.
Shughuli yenyewe.
Shule yenyewe tarehe 16.
Na leo hawa wanacheza hapa na Bandari mechi ya kirafiki.
Ndio tunataka tuangalie sasa mitego yao ikoje.
Kwani imani yako ikoje?
Mimi imani yangu mimi tarehe 16 tunawapiga goli 3.
Nini ambacho kinakupa jeuri mpaka unasema mnakwenda kuwapiga tarehe 16 na wakati wao wameshaonea sana?
Pale katikati pale pako vizuri sasa hivi. Kuna Kante pale sasa hivi katikati pale. Watu waliwadanganya wakaenda kumchukua Conte, sisi tuna Kante.
Kwa shughuli itakuwa pevu.
Shughuli pevu sana tarehe 16. Sio ya kukosa tarehe 16.
Kuna watu nilikuwa nawasikia wanasema kwamba oh, wachezaji wa Simba bado hawana muunganiko, lakini Yanga huku balaa zito liko pale pale.
Muunganyiko upo. Kwanza tumewapiga kwenye jezi, tutawapiga tena tarehe 16. Maana sasa hivi jezi hawazungumzii tena.
Mmepiga kwenye jezi eh?
Kwenye jezi.
Mbona wanasema zao kali eti?
Vishingo.
Mbona vishingo?
Vishingo jezi zao zimebana hapa vishingo.
Nini vishingo? Kwamba hawapumui.
Hawapumui. Sijajua wachezaji sio kama wataweza kucheza dakika 90 na vishingo kama vile. Sababu vile ni vishingo. Jezi kabisa imekaba hivi vishingo. Yes, check jezi J Root.
Jezi zenu kali kwa hiyo.
Jezi kali mwaka tumewapiga. Mimi sija kununua jezi ya Simba leo msimu huu nimenunua jezi.
Nini ambacho kimekufanya mpaka ununue msimu huu jezi?
Jezi za msimu huu kali. Yaani mtu ukimwona amevaa nyeupe, unasema da nyeupe kali kuliko ya blue. Ukimwona mtu amevaa blue, unasema blue kali kuliko nyekundu. Yaani msimu huu tumewapiga kwenye jezi, tumewapiga kwenye Simba Day, tutawapiga tena tarehe 16.
Hebu niambie usajili wa mchezaji gani ambao umekutia jeuri kweli kweli, kila ukiangalia unasema Simba timu tunayo sasa hivi.
Kwanza usajili wa mwaka kwanza wote mzuri. Kuna Kante kama Kante amenikosha sana juzi. Kuna Kante, kuna Deruki yule, yule Msauzi. Yule jamaa noma, apiga tackling. So wazee tackling. Yule jamaa noma sana.
Kwa sasa hivi hamna mateso wana Simba, heshima yenu narudi.
Kama unakumbuka yani kuanzia juzi jana Ally Kamwe alikuwa busy kwenye matamasha ya Simba, anaposti tu matamasha ya Simba. Baada ya kupromote tamasha lake anaposti vitu ya Simba tu. Alikuwa yani nahisi alikuwa yuko nyumbani kwake anafuatilia tamasha la Simba. Anapromote vitu vya Simba tu.
Waka promote sana Ally Kamwe.
Ametupromote sana Ally Kamwe. Kwanza ameanza kupromote kwenye jezi kusema zimevuja na tukauza tukawapiga bao. Wakapromote tena kwenye Simba Day, Ally Kamwe yeye alikuwa anapromote kwenye Simba Day.
Bwana kila la heri, ila kashuhudie mbungi, kutakuwa kuna mbungi na burudani nyingi sana.
Wakianza kuimba Amanda mimi nitatoka.
Wewe shida yako ni Amanda tu.
Amanda mimi siwezi kuimba Amanda. Hata siku moja.
Sawa.